Afu bwana, speaking of Aziz Ki bwana.
Na kocha wa Simba.
Ni wa Tanzania hapana.
Alizungumza mpaka Kiswahili alipoibua simu.
Simu mbili eh? Bwana wa Tanzania bwana.
Kakutana na watoto wa Temeke.
Yaani sisi ndio tatizo letu. Yaani sisi kwenye vibe kama zile watu walio wengi ni wezi. Yaani robo ya walioko wezi.
Kwa kweli ile noma kabisa yani.
Na pale nje ukitoka hata kama unahojiwa simu yako shikilia hivi.
Ishike simu au mpe mtu akushikie.
Lakini usiweke mfukoni, wanakata mpaka na wembe.
Hivi Ahmed Ally simu anaekaga wapi?
Yule si mzoefu, washajua.
Au Ally Kamwe?
Yule anachofanya naye kama ni mbele hapa. Anaongea kila saa anafanya hivi. Anaongea kila saa anafanya hivi. Hata kuiachia.
Kwa kweli walichomfanyia Azizi.
Na kuna muda huwa waingii na simu uwanjani.
Mimi iliniuma sana ile kitu.
Kuna muda huwa waingii na simu uwanjani. Kwa sababu wanajua akishamaliza mechi watakuwa na mahojiano.
Watakuwa na mahojiano ya.
Kwa hiyo simu either ataziacha kwenye gari ama atampa mtu.
Mimi la Aziz Ki limeniuma sana, si kwa nini?
Kiukweli of course hatukatai watu wanapigwa sana, watu wanaibiwa sana. Na ndio maana kwenye mechi zile za usiku kuna muda mtu akwambia, ukimwambia unaenda ni subiri ndani kwanza watu wapungue. Request ondokea getini. Sababu kuna muda unaweza kutoka ume request unaenda kupandia kule mbali.
Mbele.
Mazingira tunayajua ya pale yalivyo, lakini
Alafu kuna kiongozi mwingine naye kaibiwa simu ila hajasema.
kuna kiongozi mmoja kaibiwa simu jana.
Kaibiwa naye kwa furaha alikuwa nao jana. Sababu jana alikuwa anaruka ruka anafanya nini? Watu wameondoka na simu. Kuna sali angalia miwani ipo akakuta ipo.
Kiukweli
Ila simu hiyo sio aliacha.
miwani aliacha. Lakini kiukweli kile ipi?
Lakini Kasuga ile mimi nimeipenda, ni nzuri. Ile ya kuchukuliwa kwa watu ambao kidogo wana hali za juu kiuchumi.
Mnyang'anye maiki.
Wakichukuliwa sio mbaya.
Hapana.
Inaleta changamoto
Wizi ni wizi tu.
Hapana, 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 hapana.
akaibiwa Jabiri au Kasuga kidogo sio mbaya.
Hapana, hapana, hapana.
Wizi ni wizi tu.
Yaani haimaanishi kwa sababu unacho.
Tusiibiwe.
Na ndio maana kuna muda wale watu huwa wanatoa, wanawasaidia watu.
Watu.
Yaani ile hapana. Yaani kwa sababu unavyochukua mali ambayo sio kwako bila ruhusa, na hili ndio kundi dogo ambalo huwa linashindwa au linafanya watu wa mpira waonekane hawajastaarabika.
Wizi tu.
Kwa sababu pale itahesabiwa kama, kwa sababu tulikuwa uwanjani wote. Maana pale kuna picha ambayo imevurugwa. Utafanya watu kesho hiki ambacho kimefanywa watu waingie bure, watu waone kama sio kitu chema tena, kwamba wanaingia sawa watu wa kila aina ambao wengine wana tabia za hovyo.
Sio kitu kizuri.